Na bwana tujue huko, hata mtoto ajui kwao.
Mm. Mm.
Na si ati mimi nilimwachia mtoto. The day nilikuwa natoka huko alinipiga kofi akaniambia niache mtoto wake hapo.
Mm.
Mi singependa kuacha mtoto, hata sahii niko na stress juu ya mtoto wangu.
Ah, kwa hivyo alikupiga kofi wakati wa kuondoka. Unajua ametuambia the last time alikupiga labda ni 100 years ago.
Yeah.
Amesema ni kitambo sana. Kwa hivyo alikupiga kofi hiyo siku. Eh.
Wacha nikuulize Gidi, unaishi na mtu hataki uende kazi,
Eh. Mm. Hataki uende kazi. Eh.
wewe ukienda kazi
Mm.
anabaki kwa nyumba amelala.
Mhm.
Mtu hawezi saidia hata familia yako.
Mm.
Huo ni mtu aina gani? Sahii niko na 23 years, alinioa nikiwa na 19 years.
Mm.
Siwezi move on na maisha yangu juu anashinda kunisumbua kila saa. Mtu hata yani.
Nchi ya sheria. Eh?
Eh,
Kwa hivyo usitumie vitisho na usiongee ati oh, mtoto saa hii asahau na mambo kama hayo. Hiyo haikubaliwi Bwana Donald, eh?
sawa.
Alafu pia usitishie huyo kijana ambao unadai kwamba eti ni kwa sababu huenda ikakuletea kesi mbaya, eh?
Shida wanatembea pamoja, wakishikana shikana, wanapigiana masimu, unaona?
Basi hiyo ni maisha yao, hiyo ni maisha yao. Si tayari amesema amekuacha ndugu yangu, eh?
Sawa, nimekubali.
Mtu ambaye amekuacha hata kama ako na mtu mwingine, hiyo haikufai kukusumbua, eh?
Eh,
Wewe
lakini si ule mwingine najua, ni heri hata akuwe mwingine, si ule najua. Ah, sasa anapita amepita mbele yangu wakiwa pamoja hivyo, hiyo si ni uchungu unapewa?
oh, kwa hivyo wewe unasema wapite kwingine, wasipitie karibu na kwako, eh?
Hivyo ndio kitu naweza sema.